Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa kutimiza miaka 75, katibu mkuu asema licha ya mengi ya kujivunia, bado safari ni ndefu kutimiza malengo ya kuanzishwa kwake. UNICEF yatumia ngamia kufikisha mahitaji muhimu kwa wakazi wa Jebel Mara nchini Sudan, ikiwa ni baada ya miaka 10. Kulikoni? Na leo basi ni mashinani, tunakwenda nchini Msumbiji ambako manusura wa kimbunga wanashukuru mradi wa shirika la Umoja Mataifa ulivyoleta ahueni kwa watoto wao. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Jumatatu ya tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2020. Karibu basi kwenye uchambuzi wa habari tulizokuandalia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema Umoja wa Mataifa una mengi ya kujivunia baada ya kupiga hatua kubwa tangu kuanzishwa kwake miaka 75 iliyopita, lakini bado safari ni ndefu inayohitaji mshikamano wa kimataifa na utashi wa hali ya juu wa kisiasa kukabili changamoto zinazokikumba kizazi hiki na vile vijavyo. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Guterres amesema hayo leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York katika maadhimisho ya miaka 75 ya umoja huo yaliyofanyika kwenye kikao cha ngazi ya juu cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa njia ya mtandao. Amesema malengo ya Umoja wa Mataifa ambayo ni amani, haki, usawa na utu ndio uti wa mgongo wa mustakabali bora wa dunia, lakini miaka 75 iliyoadhimishwa leo iliibuka baada ya milima na mabonde. Ilichukua vita kuu mbili za dunia, vifo vya mamilioni ya watu na maangamizi makubwa ya mauaji ya Holocaust kwa viongozi wa dunia kuweza kutekeleza ushirikiano wa kimataifa, na ahadi hiyo ilizaa matunda, kwani
A third world war
Vita ya tatu ya dunia ambayo wengi walihofia imeweza kuepukwa.
never in modern history have we gone so many years without a military confrontation between.
Haijawahi kutokea katika historia ya hivi karibuni kupita miaka mingi kiasi hicho bila mivutano ya kijeshi baina ya mataifa makubwa yenye nguvu. Haya ni mafanikio makubwa ambayo nchi wanachama wanaweza kujivunia na sote tunapaswa kufanya kila njia ya kuyalinda.
This is a great achievement which member states can be proud and which we must all strive to preserve.
ameongeza kuwa kwa mafanikio mengine mengi mbali na vita ambayo ni ya kihistoria, yakijumuisha mikataba ya amani na ulinzi wa amani, kuweka viwango vya haki za binadamu, kutokomeza ubaguzi wa rangi, misaada ya kibinadamu kwa mamilioni ya watu walioathirika na vita na majanga, kutokomeza magonjwa, kupunguza njaa, kupiga hatua katika kuendeleza sheria za kimataifa, mikataba ya kihistoria ya kulinda mazingira na sayari ya dunia, makubaliano ya malengo ya maendeleo endelevu SDGs na mkataba wa Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, amesema pamoja na mafanikio yote hayo,
Yet, there is still so much to be done.
Bado kuna kibarua kikubwa cha kufanya.
The
Kati ya wajumbe 850 kwenye mkutano wa San Francisco, wanawake walikuwa 8 tu. Miaka 25 tangu jukwaa la Beijing la kuchukua hatua, usawa wa kijinsia unasalia kuwa changamoto moja kubwa zaidi katika suala la haki za binadamu kote duniani.
25 years remains the greatest single challenge to human rights.
Zahma ya mabadiliko ya tabia nchi nayo inanukia, bayoanuai yetu inatoweka, umaskini unaongezeka, chuki na shamiri, mivutano ya kijiografia inaongezeka na silaha za nyuklia bado ni tishio linalosisimua nywele zetu.
Collapse, poverty rising, spread. Nuclear weapons remain on hair trigger alert.
Guterres pia amegusia janga la corona au COVID-19 na changamoto kubwa ilizoiletea dunia, akisisitiza kwamba kuzikabili, mshikamano wa kimataifa unahitajika.
No one wants a world government. We must work world government.
Hakuna anayetaka serikali ya dunia, lakini ni lazima tushirikiane kuboresha utawala wa dunia.
In an interconnected world, we need a networked multilateralism in which the United Nations family, international financial institutions, regional organizations, trading blocs, and others work together more closely and more effectively.
Katika dunia hii iliyoungana, tunahitaji mtandao wa ushirikiano unaofanya kazi, ambao familia ya Umoja wa Mataifa, taasisi za fedha za kimataifa, mashirika ya kikanda, makundi ya kibiashara na wengine wanafanya kazi kwa pamoja kwa ukaribu zaidi na kwa ufanisi.
And we also need, as the President said, an inclusive multilateralism, drawing on civil society, cities, businesses, local authorities, and more and more on young people.
Pia tunahitaji ushirikiano wa kimataifa uliojumuishi unaokumbatia asasi za kiraia, miji, biashara, mamlaka za mashinani na vijana.
Nchini Tanzania, miaka 75 ya Umoja wa Mataifa imekuwa na manufaa kwa taifa hilo la Afrika Mashariki kupitia miradi mbalimbali ambayo chombo hicho kimekuwa kikitekeleza kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali za nchi hiyo. Miongoni basi mwa taasisi hizo nufaika ni Bodi ya Utalii Tanzania TTB, ambayo mkurugenzi mwendeshaji wake Devota Mdachi amesema amenufaika kupitia mashirika ya Umoja wa Mataifa lile la utalii UNWTO na lile la mpango wa maendeleo UNDP. Bi Mdachi akihojiwa na Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja Mataifa UNIC Dar es Salaam nchini Tanzania amesema
Na tumeweza kunufaika na mashirika yake hayo yote mawili kwa kupata miradi mbalimbali ambayo imetusaidia katika kutangaza utalii wa Tanzania. Chini ya UNWTO tumeweza kuanzisha mradi ambao unasaidia katika kuendeleza utalii wa kiutamaduni, ambapo kwa sasa tumeweza kuwasaidia jamii mbalimbali ambazo ziko katika maeneo mbalimbali hapa nchini kuanzisha vikundi vidogo vidogo ambavyo vinatangaza utalii wa ndani, lakini pia utalii wa kiutamaduni ambao inajulikana kwa Kiingereza Cultural Tourism Program. Lakini pia chini ya UNDP tulipata msaada ambao ulisaidia katika kuboresha tovuti ya bodi ya utalii. Kwa hiyo tunatoa shukrani na tunaamini kwamba uhusiano huo utaendelea kudumu miaka hadi miaka.
Punde basi ni mashinani. Leo tunasikia jinsi Umoja wa Mataifa ulileta ahueni kwa manusura wa vimbunga nchini Msumbiji. Baki nami.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, picha na video. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele katika habari zetu siku ya leo Jumatatu. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limepeleka misaada muhimu katika eneo la Jebel Mara, Darfur nchini Sudan ili kuokoa maisha ya watu waliokimbilia maeneo hayo ya milimani kuyakimbia mapigano katika maeneo yao. Kulikoni basi, Ahimidiwe Olotu naye maelezo zaidi.
Ngamia waliobeba misaada mbalimbali kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wanakatiza polepole katika mabonde na vilima vya mawe. Anton Spalton ni mkuu wa ofisi ya UNICEF ya eneo la Nyala, yuko kwenye msafara huo.
So we're walking up to Golong in Jebel Marra to do an assessment, but also to bring some basic supplies for the school and for the clinic.
Anasema, tunatembea kuelekea Golanban, Jebel Mara ili kufanya tathmini, lakini pia kupeleka vifaa vya muhimu kwa ajili ya shule na kliniki. Hii ni mara ya kwanza katika miaka 10 watoa misaada ya kibinadamu kuzifikia jamii hizo zilizotawanywa na migogoro kusini mwa Jebel Mara, Darfur, Sudan. Jebel Mara inapatikana mita 3,000 juu ya usawa wa bahari. Njia pekee ya kufika huko ni hii ya kutumia punda au ngamia. UNICEF na wadau wake wamebeba dawa na mahitaji mengine ya kuokoa maisha, vikiwemo vifaa vya kupima usalama wa maji na pia dawa ya kutibu maji. Msafara umewasili. Watoto na familia zao hapa wanakabiliwa na changamoto. Watoto wengi hawahitimu elimu ya msingi. 40% ya watoto wanaostahili kuwa shule hawako shuleni. Mtoto mmoja mdogo wa kike kupitia mkalimani anaeleza kuwa anaitwa Nasim na kwamba hana vitabu na kuwa darasani wanakaa kwenye mawe. Elsidig Musal Abaker ni afisa ufuatiliaji wa programu ya UNICEF katika eneo la Kiala, akionyesha shule iliyoko nyuma yake ikiwa katika hali mbaya ya magofu. Anasema
This type of school, for sure,
Shule kwa hakika inahitaji ukarabati. Kama tunavyoona, kuna vijiji katika maeneo ya karibu na watoto wengi watafaidika na shule hii.
children will benefit from the school.
ingawa katika maeneo haya mazao yanakuwa kwa urahisi kwa sababu ya uwepo wa udongo wa volkano, kutokana na ukosefu wa huduma za afya, watoto bado wanakabiliwa na magonjwa yanayozuilika lakini yanayotishia maisha yao kama vile minyoo, kuhara na hata utapiamlo.
To abandon this practice.
Tatizo jingine hapa ni kuwa watoto wanakatishwa utoto wao katika umri mdogo kutokana na viwango vya juu vya ndoa za utotoni. Dar es Salaam Mohamed ni afisa wa kitengo cha ulinzi wa watoto cha UNICEF Nyala, anasema
During my interaction with the women and community leaders, I realized that there is a number of child marriage in the area.
Wakati wa mazungumzo yangu na wanawake na viongozi wa jamii, ninagundua kuna idadi kadhaa za ndoa za watoto katika eneo hili. Na ninafikiri tunachopaswa kufanya katika jamii ni kuachana na tabia hiyo.
And I think what we need to do is to raise awareness of the community to abandon this practice.
hii ni safari ya kwanza kati ya kadhaa zitakazokuja hapa Jebel Mara Kusini. Katika miezi ijayo, UNICEF itarejea kusaidia kuwafundisha wanawake na walimu kuhusu kulinda watoto, usafi na elimu, na pia kuwapatia misaada ya afya na lishe pamoja na vifaa vya elimu.
Na sasa basi ni wakati wa mashinani, na leo tunakwenda huko Pemba nchini Msumbiji, ambako manusura wa kimbunga Idai na Kenneth Fatima Kashimu anaelezea jinsi mradi wa lishe wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF umeleta manufaa kwa watoto wao.
Mmuka nahala Wathapuluwa uphakhwilyaya vano uno mandiyo okhani nikhumanne mandiyo okha phinonlyeya.
Tunapokwenda kliniki, watoto wanahudumiwa vizuri sana, na iwapo ni lazima, basi wanapatiwa dawa. Pindi mtoto anapobainika na utapiamlo, tunajulishwa na tunapatiwa mchanganyiko wa mlo wa kumlisha.
Kinrete nakhuwo mmuka nanhakwa mandiyo khaso phinonlya mwaataranka.
Pia tunafundishwa aina ya mlo wa kuwapatia watoto na lazima tuwapatie mayai na mboga za majani aina ya spinach.
Narwaakishipiritali miretta noonivaha saanihala waaphima sanasana waawuriha miretta commwano akhalaka mwana para vanoonihiha noonihiherya onivaha xocolate wonohiya vano utakamihaca cisantimini, nnyoce, waapyaapya.
Iwapo watoto wanaugua au wana minyoo, wanapatiwa tiba na wanapona. Tunafundishwa pia jinsi ya kuhakikisha watoto wetu wana afya na ninashukuru kwa hilo.
Funda saaniha nnokhala kumi.
Asante sana Fatima Kashimu, na tunatumai Umoja wa Mataifa utaendelea kuleta nuru kupitia mashirika yake. Nami ndio natamatisha habari za UN hii leo. Tutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine, picha na makala. Lakini pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha habari za UN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.